Mimi kama Kassim Joy niko na ujumbe kwa watu wa Pwani. Niko na ujumbe mzuri kabisa watu wa Pwani. Musitanganywe kukaribisha Raila Odinga. Mumeenda, Raila Odinga mwenyewe ameenda Taita Taveta kuongea matope. Ati Kanani, Kanani ya nini? Ati BBI, wakati hii shida mingi. Watoto wetu wako nyumbani. Hakuna chakula, pesa za COVID-19 watu wamekula, wameweka mifukoni. Saa zingine hata yeye amepewa pesa. Family ya Kenyatta imetuibia left and right. Hii sio wakati wa kukaribisha mtu kama mkora kama Raila Odinga. Nyinyi watu wa Taita Taveta, advice yangu ni hivi. Wakati Raila amekuja kwenu, mungemuuliza hivi kwanza. Huyo rafiki yake anaitwa Uhuru Kenyatta, mkikutana na yeye next time, umwambie watu wa Taita wanahitaji, they are demanding to get their land back. Ile shamba papa yake Mzee Jomo Kenyatta aliiba, alienda akaiba shamba ya Wataita awarudishie. Wataita wanakaa kama squatters chameni, wanakaa kwa mlima na wako na shamba yao. Wataita wanakaa kama squatters na wako na shamba yao. Uhuru Kenyatta arudishe mashamba yote kwa Wataita. Maneno ingine, wakati Raila ati wameshikana na Uhuru Kenyatta ati ni handshake ya ukora ya kutuibia. Huyu Raila alipewa 6 billion, alikula peke yake. Alafu immediately Uhuru Kenyatta akaanza process. Ametoa reli Mombasa, inasaidia vijana, inasaidia watu Mombasa kujipatia ajira. Amepeleka mpaka Naivasha kwa shamba ya mamake Mama Ngina. Hiyo Mama Ngina lazima tutaje mpaka dakika ya mwisho. Ni mkosti gani anaweza kufurahia? Huyu Uhuru Kenyatta ndiye ametuma wale Wajaluo ma senators wawache ya pesa, sababu wako wengi, watu wa Kilifi ni wachache, watu wa Mombasa ni wachache, watu wa kila pahali ni wachache. Ati wanyang'anywe pesa, pesa zingine siongezewe Kiambu na kwengine. Afai kusimama kuongea mbele yenu. Huyu ni mkora. Nimesema haka kamuntu kanaitwa Raila Odinga ni mkora. Kanafikiria watu ni wajinga, wanaweza kupigia yeye kura. Nimesema hivi, Wakikuyu wote wako ndani ya Pili Samoei Ruto. Vile vimama kidogo vya kukunywa pombe ya karobo Muratina vimepewa $5, ati vimuntu hata 20 havifiki hata 100, ati wanaenda ku demonstrate vimuntu kidogo. Nimeangalia pahali, kila pahali wamepewa pesa na mwizi hatari wakina Anne Waiguru na kina Wamuchomba. Hakuna wacha kura wa, hakuna kitu. Pili Samoei Ruto kura yake iko intact na wanampenda. Mbona muku protest wakati upomoleaji wa manyumba Uhuru usiku wa manane wa mama bila nguo wanapomoleshwa nyumba usiku, sio mchana, Kariobangi na Ruai. Mbona hamukuenda nje mu protest? Hiyo ndio muhimu. Oscar Sudi kusema ati kila mtu ako na mama yake na walinyonya na mama, kila mama ako na matiti. Kwani kuna ubaya gani? Nyinyi mumekuwa ndio Mama Ngina ni mama yenu, si ni mama ya Uhuru? Mumeacha mama zenu, mnataka kwenda kutetea. Na hao ni watu family imetuumiza, imetuibia. Kwanza sana sana watu wakiambiwa hamna mashamba. Kenyatta aligrab mashamba yote. Angalia Ruiru, angalia Ruai, bypass yote. Hamuna mashamba na hapa mnapiga kelele pa pa nyoko nyoko mingi ya Pradinogo. Ndio mimi nasema msikaribishe Raila, ni mkora, ni conman, ni dangerous. Ati Kanani, ati alikuwa anaenda Kanani akasimama kwa mafi, mafi ikakuwa mingi. Wakakunia mafi ikanuka ikakuwa mingi. I Kassim Choi, I approve this message. Kaa na mwanaume Pili Samoei Ruto anapigwa vita sana, lakini mwisho watu wataamua. Wakikuyu Mashemeji yangu wako ndani ya Pili Samoei Ruto. Usitanganyike na huyu uporocho uporocho ati Wakikuyu sasa hakuna. Hakuna. Mumeumia sana ni vile hamuongei. Uhuru Kenyatta ameumiza nyinyi, biashara hakuna. Utire kendo.